Mtazamaji wa Ayoma Media, nje ya dimba la Benjamin Mkapa, ukitizama vizuri unaona upangaji wa foleni, kwa maana ya kwamba tayari mageti yamekwisha wekwa wazi na ambao wanakwenda kushuhudia mechi hiyo hapo baadaye, kwa maana ya mashabiki wameanza kufuata utaratibu kuingia ndani ya dimba. Hiyo sio habari. Hali ambayo hivi sasa iko nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa ni hali ya mvua. Tayari hali ya mvua imekwisha anza kutamalaki nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Mvua nyepesi imekwisha anza kunyesha. Hii kidogo inatishia sintofahamu, ameleta sintofahamu. Kama ikizidi maana yake si sawa sana kwa wale ambao wanatamani kuona soka la burudani hapo baadaye katika dabi ya Kariakoo. Hivyo watu wengi huwa wanaomba mvua ipite. Kipiga ile kubwa maana yake ni kwamba hapo baadaye sehemu ya kupiga pasi inawekwa juu, sehemu ya kuwekwa juu inapigwa pasi, how enjoy. Lakini hii ndo hali halisi nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hivi sasa kinachoendelea ni kuingia ndani na ukataji wa tiketi ukiwa unaendelea, kwa sababu tiketi bado hazijatamatika ama hazijaisha. Kwa hiyo zoezi linaendelea hivi sasa, wengine wanakata tiketi, wengine wanaingia ndani ili kwenda kuchukua kabisa nafasi, ili ikifika saa 11 jioni kusiwe na masuala ya kuulizana mara mbili. Na hali ya hewa bado kuna mvua nyepesi inaanza kupitapita hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Wao wana maoni gani kuelekea saa 11 jioni hii leo? Ni Lunyasi ambaye ndiye mwenyeji wa mchezo anakwenda kuibuka na matokeo ya ushindi, ama ni wananchi tena kwa mara ya 4 mfululizo wanakwenda kuondoka na ushindi? Mvua haituzuii sisi kuzungumza na watu. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi.
Kwa sawa sawa?
Niko sawa kabisa.
Umenichanganya rangi zako.
Hapana, kwa nini?
Chini kijani, juu nyekundu.
Ah, hii si rangi tu.
Una balaa vibaya mno.
Kawaida. Kawaida.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi ndo Nurudini.
Nurudini. Nurudini, sawa, shabiki wa mnyama eh?
Mimi Simba.
Wewe Simba Sports Club. Hii leo mpo nyumbani dhidi ya Yanga Afrika. Maoni yako ni yapi na nini unakiona hapo baadaye?
Ah, mimi naona tuangalie dakika 90 tu ndio zitaamua. Dakika 90 ndio zitaamua.
Hichi kimvua mvua hiki hakiogopeshi.
Ah, mimi kinaogopeshi, kawaida tu. Kwa sisi Simba, kawaida tu.
Una maana gani ukisema ni kawaida?
Ni kawaida, mvua zinanyesha na watu tunashinda. Ni kawaida tu.
Mvua inanyesha na mnashinda.
Kawaida.
Ndio kawaida. Sasa mbona siku ile ya 5 pia ilinyesha?
Game zetu ilinyesha, lakini si ndio hivyo, ila leo inanyesha tena.
Leo inanyesha tena tena.
Ila leo tunawapiga jamaa.
Mnawapiga.
Leo
Kipi kinakupa imani bwana? Yanga na kikosi kizuri kweli kweli unajua.
chama langu, chama langu.
Wewe chama lao hujaliona na hauliogopi?
Chama lao nashinda moja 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 moja. Sisi tunapiga mtu nyingi. Alafu juzi mwenyewe ameangalia kwenye mechi ya kimataifa tumefanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najipa imani kwamba kwa Simba hii sio Simba ile iliyofungwa goli 5.
Maana yake Simba imebadilika.
Kabisa ipo vizuri kabisa.
Simba hii ambao
Mdogo wangu kwamba leo ajipange mdogo wangu.
ajipange. Mmewaandalia dozi.
Leo anakaa 2-1.
Dozi gani mmewaandalia leo? 2.
2-1 tu.
Pale pale ambapo golikipa ni Diarra.
Hamna.
Diarra yule mnamtoboa goli 2.
Yupo, Kibu yupo.
Kibu Dennis, Kibu Denga, Mkandaji.
Kipenese kipenga nini, sports bar nini, mazingira kama haya.
Malume. Malume.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Inatoka moyoni hiyo au unaongea tu?
Oya, wewe mwenyewe utashuhudia mboi. Watakaa. Watakaa. Watakaa.
Ubaya ubwela utakwenda kuitika.
Kama kawaida, si ndio mama cheki chate ile.
Simba chama lako.
Sana.
Hebu niambie nani leo unaona kama akiamka vizuri, wananchi wajipange, atawasumbua sana.
Leo Kejefa.
Kasini Okejepha, kiungo wa boli huyo.
Kejefa, dogo nani hawa? Yupo Ateba.
Jean Shale. Christian Ateba ndo dabi yake ya kwanza hii.
Hiyo sio mbaya, ila leo ataonyesha kwamba kweli yeye Ateba. Leo ataonyesha kwamba hawamjui, ila leo ndo watamjua.
Hawamfahamu. Ila leo watamjua.
Leo watamjua.
Leo amna unaona goli lake Ateba. Goli lake unaona leo Ateba anaweza akafunga mbele yake.
Mapema sana, mapema sana. Mapema sana tunaona goli la Ateba. Mapema sana.
Jiamini?
Watakaa.
Unajiamini?
Utamini, watakaa.
Jiamini?
Sana.
Nikumbushe jina lako tena.
Mimi naitwa Nurudini Amiri Maimbo.
Nurudini Amiri.
Mkazi wa Tanga nyumbani huko.
Wewe mzee wa Tanga eh? Msambaa eh?
Mimi mjuzi, kama kawaida.
Mzee Zeosi. Hakuna mbuye.
Hakuna mbuzi.
Leo hauona nyinga hii.
Leo ikawa 3 au 2.
Nyinga hii. Utaniufia.
Kweli.
Kabosi wambie mbii ngwenga.
Sawa Samia leo. Mzuko kipanda. Waikawa.
Miaka bosi wambie mbii ngwenga. Mote badilisha matokeo.
3.
Natu. Mzee una baya.
Mashabiki hawa wa Lunyasi bwana. Bwana, njoo tuzungumze. Mbona wana Simba wenyewe hawana mzuka wakati mechi ni ya kwao. Tuzungumze nao watuambie. Bwana, vipi bwana mwananchi? Uko sawa sawa?
Niko sawa kama kaa.
Shwari? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Jai.
Eh?
Jai.
Kajua Jadu umenitisha.
Ah, Jai mimi.
Je, umetokea sehemu gani?
Mimi nimetokea hapo kwa Ziziali tu.
Kwa Azizi Ali.
Uhakika.
Bwana, leo mnacheza na Simba. Mshashinda mara hizi? Ngapi hizi?
Tatu mara tatu.
Mkishinda leo ya nne. Ya nne na tiki leo.
Leo tunawapiga tano.
Ah, Jai.
Uhakika. Leo watu wanakufa 5-0.
Sasa ile ya ngao ya jamii mmewafunga moja, leo tano zinaingia.
Zinaingia tano lazima kikosi chetu nakiamini. Nakiamini kikosi chetu.
Kivipi?
Nakiamini mimi kikosi changu.
Wewe uogope Spider-Man Pin Pin Musa Kamara?
Siogopi. Ah, mimi siogopi.
Mlinda mlango yule wa Simba.
Ah, yule siogopi. Yule Stephane Aziz Ki anaua.
Aziz Ki, sogee hivi, tusogee hivi tuongee. Maana unajiamini sana, uniambie siri yeye ya kujiamini ni nini wakati Simba hii mechi wanaitaka kivyovyote vile.
Naiamini timu yangu ndio maana naongea hivyo. Naiamini timu yangu sana ndio maana naamini kwamba itashinda.
Sasa kuamini timu yako hakuzuii kwamba Simba ni bora pia.
Ah, hata sio bora.
Au uamini kama Simba ni bora?
Mimi siamini iko bora. Mimi na uhakika tunashinda tu.
Leo mnaweka wenyewe mnashinda.
Uhakika.
Bwana, msiposhinda nitakutafuta ujue.
Wewe nitafute tu. Wewe nitafute.
Huyu ni ndugu yako?
Mimi ndugu
Alikuwa anakuchema, mwambie aje, mwambie aje. Mbona kama anaogopa wakati ndo. Bwana, njoo bana, njoo. Njoo kwanza bana, njoo kwanza. Bwana, vipi bana? Vipi ndugu yangu? Uko sawa sawa? Kwema?
Niko poa.
Uko good kabisa?
Fresh.
Sasa mbona mechi ni ya kwenu lakini unaogopa ogopa?
Hamna mwanangu, si hatuogopi. Yaani waje tu tunawapiga. Maana hatuwezi kupigwa mara tatu mfululizo.
Maanake mkipigwa na leo mara ya nne hii
Ah, mwanangu hapa itakuwa ni hatari mbona.
itakuwa ni uongo.
Hawezi.
Leo
Na Spiderman pale.
Pin Pin Kamara,
Kuna Ateba.
Christian Leonel Ateba.
Mwanangu.
Dabi yake ya kwanza hii.
Na alishasema kabisa lazima wafunge huyo.
Lakini ukumbuke hii ya kwanza dabi yake hii.
Ah, sasa huyo sana anaelewa yule mzee.
Hajawahi kucheza hii dabi.
Yule sio kama wakina Dube wale, yule anajua kabisa mpira kweli kweli.
Ah. Leo unawaambiaje bwana wananchi?
Wananchi wajipange. Yaani kupigwa kuko pale pale, lazima tuwapige.
Haiepukiki hiyo.
Mwanangu.
Bwana una baya poa mwanangu.
Fresh.
Hii hapa. Bwana, nje ya dimba la Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wakitamba lakini pia wakizungumza kuelekea majira saa 11 jioni. Ni Simba dhidi ya Yanga, dabi ya Kariakoo, mzunguko wa awali katika ligi kuu ya NBC kwa maana NBC Premier League. Sisi tupo hapa, lengo ni kukuhabarisha kabla, wakati na hata baada ya mechi nini ambacho kinakwenda kutokea katika mechi hii kubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Naitwa Jadu Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera hii. Asante.